Lakini katika yote haya, yuridu Allahu an yazraa fi qulubina zar'a ismuhu at-taqwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuotesha mche katika mioyo yetu, au anataka kuotesha mti utakaoota katika mioyo yetu. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutukutanisha hapa na haya yanayofanyika hapa, maneno yanayosemwa hapa, mawaidha yanayotolewa hapa, yuridu Allahu an yazraa fi qulubina zar'a, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuotesha mche katika mioyo yetu. Mche huo unaitwa ucha Mungu. Sema la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hubadilisha imani ya mtu ama hubadilisha akili ya mtu kutokana na yale ambayo anayopata kuyaona mara kwa mara au anayopata kuyasikia mara kwa mara. Wewe unayokuja hapa, pengine ilikuwa kabla ya kuwa ni mtu mwenye kufika hapa, basi pengine ulikuwa katika watu ambao waliokuwa wakimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali za aina mbalimbali, ambao waliokuwa wamemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na kufika kwako hapa, taratibu masiku yanavyozidi kwenda, unajikuta moyo wako unabadilika. Ni kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaanza kuotesha mche katika moyo wako, na pengine hiyo ikawa ni sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia kuwa ni miongoni mwa watu wenye kumcha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia kuwa ni watu watakaopata mwisho uliokuwa mwema. Sema amin. Sema tena amin. Sema tena amin. Anasema Allah Tabaraka wa Taala, wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, na kila kitu ambacho wanachokifanya hawa wanadamu na majini, basi tumewaambia malaika hao wapo kuliani na kushotoni kwao, popote wanapokwenda, popote wanapokuwa, na kila wanalolifanya. Wa kulla shay'in fa'aluhu fi zubur, basi mambo hayo tumeyafanya ama tumeyajalia kuwa katika vitabu tayari Mwenyezi Mungu anayaandika. Basi Mwenyezi Mungu anakuahidi ya kwamba utakapolifanya jambo likiwa dogo, Mwenyezi Mungu analiandika, analinoti, na likiwa kubwa jambo hilo pia Mwenyezi Mungu analiandika. Ikitokea ukazini, Mwenyezi Mungu anaandika. Mwenyezi Mungu haghafiliki na jambo la mja wake. Pengine wewe kuna mambo mengi ulishawahi kuyafanya katika maisha yako, mengine tayari umeshasahau, lakini tambua ya kwamba tangia Mwenyezi Mungu ameanza kukuandikia dhambi na thawabu katika kitabu chako, yapo mengi makubwa na madogo umeyafanya, wewe umeyasahau, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yameandika katika kitabu chako. Na siku ambayo utakayofika kwa Mwenyezi Mungu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, basi ogopeni siku ambayo mtarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena makundi kwa makundi, na yale ambayo mlikuwa mkiyafanya katika maisha ya dunia. Mlikuwa majabali, mlikuwa wazinifu, mlikuwa waongo, mlikuwa wasengenyaji, mlikuwa ni watu wa riba, mlikuwa ni watu wafanyaji ufasidi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Basi tambueni ya kwamba wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, tambueni ya kwamba kila kitu mnachokifanya, yale ambayo mmeyasahau, mnayoyakumbuka, madogo kwa makubwa, Mwenyezi Mungu anayanoti katika vitabu vyenu. Sema la ilaha illa Allah. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, na tambueni ya kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juu ya makubwa na madogo mtakwenda kuyakuta, mtakwenda kuhoromeshewa, mtakwenda kulipwa kutokana na hayo mliokuwa mkiyafanya. Na Mwenyezi Mungu anaahidi, anasema innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watu wenye kumcha. Sema amin. Sema tena amin. Sema tena amin. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar, Mwenyezi Mungu amewaahidi pepo watu wenye kumcha, pepo ambayo ndani yake inapita mito, pepo ambayo Mwenyezi Mungu amejalia katika pepo hiyo wapo mahuru aini, wapo wanawake, yapo matunda, ipo mito na kila aina raha ambayo wewe unaisikia, pengine wewe umewahi kuiona katika maisha haya dunia, lakini tambua ya kwamba kwa Mwenyezi Mungu katika yale ambayo unayatengenezea picha katika kichwa chako ni zaidi ya hivyo unavyofikiria. Kwa nini? Baada ya wewe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuogopa juu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kukataza nayo na wewe ukajiepusha mambo hayo, basi tambua ya kwamba innal muttaqina fi jannatin wa nahar, Mwenyezi Mungu atakujalia kuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa watakaopata neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peponi na kula raha zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peponi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa watu wa namna hiyo. Lakini pia popote utakapokuwa, ndugu zangu katika imani, Uislamu huu ambao mnaona watu wanaopambania wakina Dr. Sule wanaweka pesa zao, wana sacrifice nguvu zao, wanafanya kila namna, wanakwenda huku na kule, ni kwa ajili ya wewe ukufikia Uislamu huo, na utakapokufikia Uislamu huo uweze kunufaika ndani ya Uislamu huo. Tutambue ya kwamba wako watu walipata shida, walidhikika juu ya mimi na wewe kuweza kutufikia huu Uislamu. Wako watu ambao walipata tabu na Uislamu, wako watu ambao walikufa kwa ajili ya Uislamu, wako watu ambao walipoteza mali zao kwa ajili ya Uislamu, wako watu ambao walipoteza viungo kwa ajili ya Uislamu, wako watu ambao walitengana na ndugu zao kwa ajili ya Uislamu. Leo kuna mtu amekaa anasubiri eti Uislamu umfanyie kitu na hajiulizi mimi nimeufanyia nini Uislamu ili uzidi kusonga mbele. Sema la ilaha illallah. Msione watu wanafanya jitihada za aina mbalimbali katika dini, wanafanya kila namna ili wewe upate ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa sababu wametambua cheo cha Mola wao, ni kwa sababu wametambua kuna siku hawatakuwepo duniani, ni kwa sababu wametambua kuna pepo na moto. Lau kama nikifanya uzembe katika maisha haya dunia, basi nitakwenda kukutana na moto, na lau kama nikifanya jitihada katika dini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanijalia pepo. Alifika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake Israa wal Mi'raj, fawajada rihan tayyiba, alipita mahala fulani, na nitamalizia hapa ili tuweze kuingia katika dua. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika katika ardhi fulani, katika ardhi ya Misri, alipokuwa akenda katika safari ya Israa wal Mi'raj, akaikuta harufu sana, fawajada rihan tayyiba, akaikuta harufu nzuri inanukia vizuri ile harufu. Akamuuliza Jibril, ma hadhihi raiha ya Jibril, ni harufu gani hii ninayoisikia ewe Jibril? Mfano wewe upite mahala katika safari zako alafu ukasikia harufu nzuri,
Hujapata kwa kuinusa harufu hiyo, hujapata kusikia harufu hiyo. Akamuuliza Jibril, ni harufu gani hii ambayo unaisikia ewe Jibril? Akamwambia, ma shatat binta Firaun wa auladiha, hii harufu unayoisikia ni ya msusi ya mtoto wa Firauni, na huyu msusi yuko na familia yake na watoto wake. Hii harufu unayosikia inatoka katika kabri yao. Ni nini kilichofanya mpaka harufu inatoka katika kabri yao?
Nini walikufa? Jibril alayhi salatu wassalam anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku katika masiku yule mama alikuwa anawasuka watoto wa Firauni. Angalia Uislamu huu ambao leo tunaishi katika hali ya kujulikana kwa majina tu peke yake. Hatuna jitihada yoyote katika Uislamu, hatuna lile jambo ambalo pengine unaweza ukasema ili nitakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litakuwa kama ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunadharau majambo madogo ya kufanya katika mitaa yetu. Umepita mahala umekuta jitihada ya kidini ya kutengeneza aidha msikiti au kuchimba kisima au kutengeneza madrasa watoto wasome au kufanya jitihada aina yoyote, wewe unadharau kwa sababu hautambui wewe zile thawabu zinazopatikana au yale malipo yanayopatikana baada ya wewe kufanya ile jitihada ya kidini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipouliza lile swali akaambiwa hiyo ni harufu inayotoka katika kaburi. Kaburi hilo yupo mwanamama amezikwa hapo na watoto wake. Anaambia ya kwamba siku katika masiku huyu mwanamama alikuwa anamsuka mtoto miongoni mwa watoto wa Firauni. Ghafla likaanguka chanuo wakati anamsuka yule mtoto wa Firauni. Yule mama alikuwa ni Muislamu, na kipindi hicho enzi za Firauni ilikuwa ukidhihirisha imani yako ya Uislamu, wama nakamu minhum illa an yu'minu billah, haikuwa kosa isipokuwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikionekana kwamba wewe ni Uislamu, basi wewe adhabu yako ni hakuna nyingine isipokuwa ni kufa, tena ni kuuawa katika kifo cha udhalili kweli kweli. Yule mama alikuwa ni Muislamu yeye na familia yake, lakini alifisha imani yake kwa kuogopa adhabu za Firauni. Lilipoanguka lile chanuo, yule mwanamama yakamtoka maneno bila kujitambua, akasema bismillahi Firauni, kwa jina la Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu saba na ardhi saba na kila kitu kilichomo ndani yake na kila kitu kilichopo nje yake. Akasema kwa jina la Mwenyezi Mungu huyo ameangamia Firauni. Maneno haya yalimtoka yule mtoto, akasuka na anatambua kwamba watu baba yake ndo akimfanya Mungu, na yeye baba yake alikuwa akipenda kuitwa Mungu. Yule mtoto akasuka kusikia ile habari, akamuuliza yule mama, afa ukhbira bidhalika abi, je, nikampe habari baba yangu kwa maneno haya uliyoyasema? Nikampe habari Firauni kwa maneno haya uliyoyasema? Yule mama kwa kuwa tayari imani yake ishadhihirika na watu wa kipindi hicho waliobeba Uislamu tongea huko ulipoanzia huko alipoushusha Mwenyezi Mungu kwa baba yetu Adam mpaka kufikia sasa, kulikuwa na watu ambao walikuwa na mioyo migumu, walikuwa na mioyo mizito juu ya kuhami na kuupigania Uislamu. Yule mama akamwambia, nenda akampe habari baba yako. Yule mama hakuwa tena na ajiz wala hakuwa tena na namna ya kuweza kujizuia juu ya kuithibitisha imani yake. Yule mtoto akakimbia moja kwa moja. Alipokimbia moja kwa moja akaenda mpaka kwa baba yake. Alipofika kwa baba yake akampa habari, akamwambia baba yake Firauni ya kwamba mwanamama yule anatusuka ameidhihirisha imani yake, kumbe anamwamini Mungu isiyokuwa wewe. Fadaaha, Firauni akamwita yule mama. Yule mama alikuwa na watoto, alikuwa na mume pia, wote wakaitwa. Walipoitwa, Firauni akamwambia yule mama na familia yake, nataka urejee katika dini yangu kabla sijakuweni. Inni qatalkuma, mimi nitakuweni wewe mama na familia yako, nitakuweni. Lakini yule mama akamwambia, in qataltana faj'alana fi baitin wahida, ikiwa utatuua sisi we Firauni, kwa kuwa tu tumemwamini Mwenyezi Mungu wa kweli, basi tuweke katika kaburi hili moja, iwe ni ushuhuda baada ya kufa kwetu, wale watakaokuja baada yetu washuhudie tulikufa kwa ajili ya la ilaha, tulikufa kwa ajili ya la ilaha. Basi fa umira bibakaratin min nuhasi, likaamrishwa Firauni akaamrisha pakainjikwa jungu la shaba. Jungu la shaba, leo hizi nyaya zinazopita kwa ajili ya kusafirisha umeme kwa njia ya mnururisho, shaba inasafirisha umeme au nishati kwa haraka sana. Firauni akasema liinjikwa jungu la shaba, na baada ya kuinjikwa jungu la shaba, jungu lile lilikuwa kubwa kiasi lilikuwa linapandwa na ngazi, katika riwaya inasema hivyo. Alafu ndani yake yakawekwa mafuta. Yalipowekwa mafuta yale yakachamshwa vizuri, yakawa ni ya moto mpaka yakaelekea katika uweusi kiasi ukitia kitu kinachemka, si sekunde kitakuwa kishaungua na kishawiva. Sema la ilaha illa Allah. Kisha Firauni akaamrisha aingie mmoja mmoja katika lile jungu, ikiwa atakataa kumuita Firauni pale pale mbele yake kwamba yeye ndiyo Mungu. Aingie katika lile jungu kwa dhati yake. Akaanza yule mwanababa, kwa kuwa tayari alishamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mimi na wewe ikiwa itatukuta hali kama hii, anakuja mtu hapa na bunduki, anakuja mtu hapa na silaha, alafu anakuja anakuwekea kitu labda kiatu au kitu chochote, hata huo mkoba uliobeba, alafu anakwambia sema huu mkoba ndio Mungu, la sivyo na kumwaga ubongo hapa. Wewe utasemaje? Utasema huu mkoba ndio Mungu? Sema la ilaha illa Allah, sema tena la ilaha illa Allah. Lakini yule mama na familia yake hawakukubali. Akaingia yule mwanababa. Alipoingia yule mwanababa katika lile jungu, baada ya muda mchache akaikabidhi roho yake kwa Allah tabaraka wa taala. Yule mama anaambiwa panda, nenda katizame. Alipopanda kwenda kutizama, anamkuta tayari mume wake alishakwiva na roho yake alishaikabidhi kwa Allah tabaraka wa taala. Anachukuliwa mtoto wake mkubwa. Yule mama alikuwa na watoto wawili, akachukuliwa mtoto wake mkubwa yule mama akatiwa katika jungu la mafuta. Mtoto amefikia umri wa kutembea na kufanya harakati mbalimbali za kimaisha, shababi Akachukuliwa akatiwa katika mafuta. Baada ya muda mchache naye akaikabidhi roho yake kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha baada ya muda anaambiwa yule mama, sasa niite mimi Mungu, la sivyo leo utakwenda katika lile jungu. Yule mama kwa kuwa tayari imani yake alishaidhihirisha kwa Allah tabaraka wa taala, lakini pia familia yake ilishakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema hapana, wewe si Mungu, Rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako wewe ni Allah tabaraka wa taala. Anachukuliwa yule mama, anapelekwa kuingizwa katika lile jungu. Yule mama akasita kuingia kwa sababu mgongoni mwake kulikuwa na katoto kadogo. Kale katoto kadogo inasemwa kwamba haka ni katoto kalikuwa kananyonya, katoto ambacho hakikuweza hata kula wala kusema, ni katoto kadogo kenye miezi. Yule mama akasita kuingia katika lile jungu, akaogopa. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na kwa utukufu wake na kwa ukubwa wake na kwa uwezo wake akamsemesha yule mtoto. Na inasoma katika riwaya, watakallamu fil mahdi arbaa, waliozungumza wakiwa katika mbeleko, wakiwa wamebebwa, wakiwa ni katika umri ambao hawajafikia kuzungumza, walikuwa ni wanne katika riwaya. Sema la ilaha illallah. Na huyu mtoto ni katika hao watoto wanne. Akamwambia mama yake pale pale akiwa katika mgongo wake, angalia Mwenyezi Mungu alivyoithibitisha imani kutoka katika vifua vya watu wakubwa mpaka katika vifua vya watoto wadogo ambao katika hali ya kawaida hawawezi kusema, hawawezi hata kula chakula. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, illa tanfiru yu'adhibukum adhaban alima wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadhurruhu shay'a. Mwenyezi Mungu mkimkataa nyinyi, basi atawaleta watu ambao nyinyi hamtowadhania. Wataingia watu katika Uislamu na wataupigania Uislamu, lakini pia Mwenyezi Mungu anaweza akaweka maneno yake hata katika vifua vya watoto wadogo, hata katika watu msiowadhania. Mwenyezi Mungu atabadilisha kundi, alafu pia atawatieni katika adhabu nyie ambao mliokataa utaji wa Mwenyezi Mungu na mkaacha kufanya jitihada katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Yule mtoto akamwambia mama yake, ya ummi, e mama yangu, qi wala tataqaisi fa innaki min alhaqi. E mama yangu, ingia katika hilo jungu na wala usiogope, hakika yako wewe upo katika haki. Mtoto anamwambia mama yake maneno haya, ingia wewe mama yangu katika hilo jungu, wala usiogope ukali wa mafuta, kwa sababu baada ya hapa itakuwa ni furaha na faraja, unakwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafuatwa na Israili wakati wa kutoka kwa roho yake. Wakati huo pembeni mwake Israili yupo Jibril, anaulizwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anakupa ofa, lau kama utahitaji tukuongezee miaka 1000 na miaka na miaka na miaka ya Rasulullah. Huyu mtume wa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu yuko tayari kukupa kwa sababu wewe ni kipenzi chake. Sema la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu yuko tayari kukupa kwa sababu wewe ni kipenzi chake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambiaje? Anamwambia hapana, maisha haya ya dunia ni machache sana, lakini nimesubiri sana kwa kipindi kirefu kwenda kukutana na kipenzi changu Allah tabaraka wa taala. Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Mtoto huyu anamwambia mama yake, ingia, na baada ya kuingia katika hilo jungu utakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mama anaingia, yeye na familia yake wote, wama naqamu minhum illa an yu'minu billah, haikuwa kosa kwao isipokuwa ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitamalizia maneno haya mwanachuoni mkubwa ambaye tulipata kuishi naye na ni miongoni mwa mashehe zetu wa Kisufi, alhamdulillah, Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayyub Al-Kamadhi alikuwa katika ukanda wa pwani katika ardhi ya Tanga. Siku moja katika masiku, ilikuwa ni katika hadhara zake za mwisho kabla ya kuuaga uhai wake, alisema maneno mazito sana. Leo unaweza ukaona dokta anatukanwa, anasemwa vibaya, walinganiaji wa dini ya Uislamu wanasemwa vibaya, wanafanyiwa fitna mpaka na Waislamu wenzao, maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa kabisa. Watu wanafanya jitihada ya kidini unawasema vibaya, Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani aliyekuwa bora kwenu kuliko yule anayewaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu? Ni nani aliyekuwa bora kwenu kuliko huyo? Basi nyinyi ni watu mliokuwa na akili au mmezipumbaza akili zenu kwa kuwasema vibaya watu wanaowaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu? Huyu mwanazuoni alisema ya kwamba mimi katika maisha yangu sikuwa na mali, sikuwa na pesa, sikuwa na nguvu, lakini katika hichi kichache cha elimu nilichokuwa nacho nimewafikishieni. Lakini jambo kubwa ninalolisema, wapo watu wanaonitukana, wapo watu wanaosema vibaya, wapo watu wanaonizungumza vibaya. Alitoa sadaka ambayo haikuwahi kutolewa katika ulimwengu wa vitabu vya kidini wala katika maneno ya kawaida. Lakini huyu mwanazuoni aliona kwamba hii ni kama sadaka yake ambayo katika hali ya kawaida ama fikra za kawaida unaweza usifikirie hili jambo. Alisema, na watahadharisha wanafunzi wangu. Ilikuwa ni katika hadhara kubwa ya Maulid. Anawaambia, na watahadharisheni wanafunzi wangu, mkimuona mtu yoyote ananitukana popote katika mimbari, sokoni, kokote, usinyanyue mdomo wala usinyanyue mkono kumpiga wala usifanye chochote. Nimetoa sadaka mwili wangu. Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Nimetoa sadaka mwili wangu. Yoyote atakayenitukana mimi, yoyote atakayenitukana mimi, basi mwacheni anitukane. Luhumul ulamai masmumun, nyama za wanazuoni ni sumu. Usikae hata siku moja ukamtukana mwanachuoni wa kidini, ukamtukana sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukamtukana nabii, ukamtukana miongoni mwa watu waliofanya jitihada za kidini. Nimetoa sadaka mwili wangu kwa yoyote atakayenitukana, basi mwacheni anitukane, kwa sababu huko nilipo huyo mtu atakuwa ananiongezea masrufu na Mwenyezi Mungu itakuwa ni sababu ya kunipa pepo. Na mimi leo nafurahi sana wakati mwingine zinapopostiwa video za bwana mkubwa huyu Dr. Sule, basi huwa yanakuja matusi mbalimbali. Wakati mwingine tunatahamaki na kutamani hata kujibu, lakini ukimwangalia usoni anafurahi, anacheka. Wallahi, kwanza kabisa hii ni miongoni mwa ishara za watu wema. Sema la ilaha illa Allah. Sema tena la ilaha illa Allah. Anafurahi, anacheka. Ni kwa sababu gani? Na yeye pia ameutoa mwili wake kwa ajili ya la ilaha, kwa ajili ya la ilaha. Kwa hivyo na nyinyi nawaambieni, ukimwona mtu anamtukana dokta, anawatukana watu wa Mwenyezi Mungu, basi waacheni watu hao, wanaongeza thawabu kwa hawa wanazuoni wanaowatukana. Al-Imam Shafi'i anasema, lau kuntu mughtaban laghatabtu ummi, lau ningelikuwa mimi ni mtu mwenye kusengenya au kutukana tukana, basi ningemsengenya mama yangu au ningemtukana mama yangu, kwa sababu kule alipo namuongezea thawabu na nazidi kumpa nafasi ya kwenda peponi. Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Bila kupoteza muda, leo ni siku ya dua, na leo insha Allah taala kutakuwa na dua ambayo itakwenda kuwa nzuri katika maisha yenu, kwa maana ya ufunguzi wa majambo mbalimbali, mahaba, mapenzi. Umekuja na sukari. Sukari ni kitu kitamu na hakuna kitu kizuri kama kupendwa katika maisha. Hebu mgeukie mwenzio muulize, unapendwa? Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Maana kuna wengine asubuhi, mchana, jioni kama dozi, makofi matatu matatu kila siku. Sasa huo ni mtihani. Mwenyezi Mungu atujalie mambo yaliyokuwa mazuri katika familia zetu na maisha yetu. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Kwa hivyo inshallah wakati huo ni kuombe mwenyekiti wetu Sheikh Uthman Mkwanduke Kwanduku Mkungu, semeni la ilaha illallah, aje hapa inshallah atupe utaratibu, ampandishe Sheikh Sharif Islam Al-Mubarak. Leo ataitwalia dua. Kaka yangu huyu ni mtu mwenye hikma sana na nampenda sana, na anajua kwa sababu kuna mambo ambayo wakati mwingine huwa tunazungumza kwa nafsi. Sema la ilaha illallah, huwa tunazungumza kwa nafsi. Atakuja kuwapeni hiyo habari kwa sababu yeye anajua zaidi. Sema la ilaha illallah. Kwa hivyo Nikuombe umkaribishe shekhe atufanyie dua insha Allah. Basi wa ilahuna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.